Makulu hii hapa. Hapa nipo na wanangu kwenye moja kati ya vijiwe ambavyo vinaoshaosha magari na vitu vya namna hiyo. Nikasema nisogee tupige story na wadau kuhusiana na Dondoka Mtaa 2024 Disemba 7. Bwana, inakuwaje? Kama kawa. Mia mia. Ile ile. Bwana, Dondoka Mtaa 2024 Disemba 7, tunadondoka hapa Makulu. Na nikasema nisogee nipige story na wadau hapa. Ehe. Kwanza kabisa zima Dondoka Mtaa ni kuibua vipaji, lakini pia kuhakikisha kwamba kila fursa inayotokea Makulu wafanya biashara na mtu mmoja mmoja ananufaika, au vipi? Bwana, Dondoka Mtaa inadondoka Disemba 7. Kwako unaipokeaje?
Wae, kwanza hapo ni shangwe yenyewe. Natamani ije hapo ili tuendelee kukuza vipaji vyetu, si unajua? Hapa mtaani raia wana vipaji mbalimbali, mpira, dansi, muziki. Ikitokea fursa kama hiyo lazima tuitumie.
Una kipaji gani?
Mi kipaji kama hivyo sifagilii, si unajua? Mimi mambo ya talent nini, mimi napendelea sana mambo ya ufundi.
Ya?
Ufundi.
Mambo ya ufundi. Ufundi umeme.
Amna, ufundi wa pikipiki.
Ufundi wa pikipiki. Umeitisha sana. Nipo na mwanangu sana. Mwanangu unaitwa nani?
Mwanangu mimi naitwa Phineas Peter hapa.
Fine?
Phineas Peter.
Fine speak.
Yeah, Peter.
Peter.
Yeah.
Bwana, wewe Dondoka Mtaa inavyodondoka 2024, unahisi fursa gani ambayo Makulu ipo sana na watu watanufaika?
Hapa mwanangu fursa labda kwenye upande wa michezo.
Kuna wachezaji mpira?
Wapo wengi.
Michezo yote aina yote. Au tuanzie kwako, wewe una kipaji gani?
Mimi na kipaji ya kucheza mpira.
Wewe una kipaji cha kucheza mpira. Na maana ukipewa mpira danadana sana.
Naweza sana.
Wewe unaitwa jina lako unasema unaitwa nani?
Naitwa Phineas Peter.
Wewe kipaji chako ni kucheza mpira. Imekuwaje kwenye magari na pikipiki mzee?
Mwanangu huwezi ukajua maisha ni kutafuta sehemu yoyote tu unaweza ukapata. Kwa hiyo unaweza ukaanzia stage nyingine alafu baadaye ndo ukaendelea.
Bwana, inakuwaje?
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa GIGY.
Unaitwa?
GIGY.
Unaitwa GIGY. Na mwanangu GIGY umetisha sana, naona kepu imekula nyuma nini?
Uchizi hapo.
Umetisha sana. Wewe hapa nani? Kitengo?
Mimi hapa naosha nani mabike hapa.
Naona unaoshaosha. Hii ni moja kati ya fursa kubwa ambayo Makulu inapatikana ama imetokea tu kama zaa?
Inapatikana.
Na kwako inakunufaisha vipi? Sababu unajua wengi tukiona wanaosha magari tunachukulia kama kawaida hivi. Biashara ya kuosha magari kwako pia imekuinuaje?
Inanivisha, inanilisha nini?
Disemba 7 kuna show kubwa ya Dondoka Mtaa kutoka 103.3 CFM. Hii unaipokeaje?
Itokee tu, sisi tunaipokea uchizi nini? Sisi tunaipokea uchizi nini?
Una kipaji gani?
Mimi hapa sina kipaji chochote.
Mambo mieyusho. Mbona tuyayusha huyu eti anasema hana kipaji. Wewe una kipaji, sikia? Nyoka tusiogope kamera. Wewe tuambie tuna kipaji gani mzee?
Mimi waga nachora.
Waga unachora. Kwa kwenye kuchora upo vizuri.
Niko fresh.
Kuna watu baadhi ambao ushawachora wakubwa na nini?
Kibao.
Au si? Unasemaje kuhusiana na Disemba 7? Tuambie kitu. Una shauku kiasi gani?
Sasa itokee tunaipokea tu nini.
Au si? Bwana, nilikuwa na wanangu hapa kutoka Makulu, lakini pia hawa ndio ambao wanajishughulisha na masuala mazima ya kuoshaosha mapikipiki, lakini pia magari na vitu vinaofanana na hivyo, na wenyewe wanakuambia wananufaika. Ni moja kati ya fursa ambayo inapatikana Makulu, lakini pia wana vipaji tofauti tofauti. Kuna wacheza mpira, lakini pia kuna wenye vipaji, kuna mafundi wanaoweza kutengeneza mapikipiki, lakini pia kuna wachoraji vile vile. Makulu imejaa vipaji kibao, na hii ndio 103.3 CFM Dondoka Mtaa 2024, shiriki kijanja.
Dondoka Mtaa, shiriki kijanja.